إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kuja kuendelea na kipindi chetu siku hii ya leo, na tulikuwa tukimzungumzia Bi Aisha radhiallahu anha juu ya nyumba yake, na tukisema kwamba nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni nyumba ya Aisha radhiallahu anha haikuwa ni nyumba ambayo kwamba ni kubwa sana kiasi cha kwamba ndio mambo mengi hayo makubwa yamepatikana, bali nyumba ilikuwa ni ndogo, ambapo Aisha mwenyewe anasimulia akisema kwamba kuntu anamu baina yaday Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa rijlaya fi qiblatihi fa idha sajada ghamazani faqabattu rijlaya fa idha qama basattuha qalat wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabih. Aisha radhiallahu anha anasema kwamba nilikuwa nikilala mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nanyosha miguu yangu mbele ya kibla yake kule mahala ambapo kwamba yeye anasujudu. Ikawa ni kwamba akitaka kusujudu ananigusa, alafu mimi nafanya nini? Nakunja miguu yangu, na akiinuka mimi nanyosha miguu yangu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa nyumba ya Aisha radhiallahu anha. Nyumba ni ndogo, lakini ilikuwa imejaa baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina baraka kwa sababu mambo mengi ya kheri yanatendwa ndani ya nyumba kama ile. Mpaka Urwa bin Zubair, mtoto wa dada yake Aisha radhiallahu anha ambaye ni Asma bint Abubakar, akawa anamuuliza kwamba je, mlikuwa mkiishi vipi ndani ya nyumba kama hiyo? Mlikuwa mkiishi namna gani ndani ya nyumba kama hiyo? Nyumba ni ndogo, na isitoshe pamoja na udogo wa hiyo nyumba haina vitu vya fahari ndani, haina viti vipana, bali isitoshe kwamba hata chakula pia vile vile. Anasema Aisha kwamba kunna nandhuru ila alhilal thumma alhilal thumma alhilal, tulikuwa tukiangalia mwezi, tukingojea mwezi hadi mwezi hadi mwezi, ila thalathati ahilla, karibu miezi mitatu. Wama uqida fi buyuti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nar, na hakuna moto wote ambao kwamba mnakuwa umewashwa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Urwa bin Zubair anamuuliza kwamba mlikuwa mkiishi namna gani? Fama alladhi kana yuishukum, ni kitu gani ambacho kwamba kilikuwa kikawafanya nyinyi mkaweza kuishi? Aisha radhiallahu anha akawa anasema al-aswadan at-tamru wal-ma, tulikuwa tukiishi kwa vitu viwili ambavyo ni tende na maji. Hivyo ndivyo ilivyokuwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba ya Aisha ambayo ilikuja kujaa kheri na baraka ndani yake. Katika hali kama hii, katika maisha kama haya, ndio waliishi wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakunjulia baadaye maisha, futuhat zikapatikana na ghanima zikawepo kwa wingi. Ikawa sasa wanawake kwa ile hali yao, kwa sababu hao ni binadamu, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam waweze kuishi kama wanawake wengine wa kifalme, sababu wanawake wanapata ushauri kutoka nje. Kuna wale waliwashauri kwamba nyinyi ni wake zake Mtume, inakuwaje mkae kwenye hali kama hii? Basi natakikana mkae kwenye hali mzuri zaidi kuliko hii, kama vile wanawake wa kifalme wanavokaa.
Basi wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam waliathirika kidogo na haya maneno, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa wanamwambia kwamba wao wanataka pia maisha yao yawe mazuri, wakunjuliwe katika chakula, kile chakula cha nyumbani na kila kitu. Na hii ni jambo ambalo kwamba walikuwa naona kwamba hili ni jambo la kawaida, kwa sababu mtu kusema kwamba tule kitu kizuri, tule kitu kama hichi sio matatizo. Lakini ujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kula vile na kuweka nyumba yake kwenye ile hali sio kwamba eti yeye amekosa, sio kwamba eti yeye akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkosesha, la. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba mali wali dunia, mimi na dunia ni wapi na wapi, niifuatie kitu gani katika dunia? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiona kwamba yale maisha ya kawaida, yale ambayo kwamba yeye anaishi na wake zake ni maisha ya kisawasawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala angependa angepewa zaidi ya vile ambavyo kwamba yeye alikuwa akiishi, kwa sababu yeye alichaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiyo mtume ambaye kwamba ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Lakini wakawa wanaishi maisha kama yale. Hao wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuja kwake wakaanza kusema kwamba wanataka maisha mazuri, wanataka wakae kama wanawake wengine. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na wajibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananyamaza, lakini wao wakawa wanazidi kumuongelesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo kama hilo, mpaka siku moja Abu Bakar na Umar wakahisi kwamba kuna kitu ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja akaja Abu Bakar, hakufunguliwa mlango. Umar radhiallahu anhu akaja akabisha, hakufunguliwa mlango. Na wengine wakaja wakabisha, hakufunguliwa mlango. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika mkutano yeye na wake zake wakizungumzia haya maneno, na hakutaka mtu yeyote aweze kuingilia haya maneno na kujua yale ambayo kwamba alikuwa akijadiliwa kwa wakati kama huo. Ndio baadaye Abu Bakar na Umar wakahisi kwamba bila shaka kuna lile ambalo kwamba linatokea na ambalo linamsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipozidi kupiga hodi, basi baadaye akaruhusiwa Abu Bakar kuingia ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia Umar akaruhusiwa kuingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine hawa wanakusumbua kwamba wanataka chakula zaidi, wanataka wazidishie katika chakula, unataka wapanulie maisha yao yawe maisha kama ya wale wanawake wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndio, hawa wananiomba kwamba niwazidishie katika chakula. Hapo Abubakar akamshika Aisha, kaanza kumminyaminya Aisha, na Umar akaanza kumminyaminya Hafsa radhiallahu anhum ajma'in. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba la, waacheni tu, hakuna neno, yani hayo yote sisi tutakuja kuyasuluhisha na tutakuja kuyamaliza. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yeye akiingia msikitini haendi katika nyumba za wakezi. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akishatoka kuswali na nini, anapanda mahala pake faragha, mahala pasto yake na nini, anapumzika hapo sallallahu alaihi wasallam, mpaka kukaenea uvumi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaacha wake zake. Uvumi huo ndio ulienea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaacha wake zake. Lakini kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya hizi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awape ushauri wake zake. Ya ayuha nabii qul li azwajik in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alain umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Ewe Mtume, waambie wake zako, In kuntunna turidna alhayata dunya, ikiwa nyinyi mwataka maisha ya dunia, wazinataha, na starehe zake, fataalain, basi njooni, umatti'kunna, nitawapa ile zawadi, nitawapa zawadi. Kwa sababu wakati unapompa mke talaka, basi wewe unampa zawadi. Fataalaina umatti'kunna, njooni mimi niwape zawadi. Thumma wa usarrihkunna sarahan jamila, kisha niwaache kwa uzuri, yani tuweze kuachana kwa uzuri. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa dara al-akhirah, lakini ikiwa nyinyi mnamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mnaitaka nyumba ya akhira, yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia akhira, fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima, basi hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wale wenye kutenda mazuri katika nyinyi malipo ambayo kwamba ni makubwa sana. Aya hii iliposhuka, Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuendea wale wake zake wengine alimuita Aisha radhiallahu anha. Aisha alikuwa ni kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile ambavyo kwamba nimeelezea hapo mwanzo, na vile ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafichi na masahaba wote walikuwa wakijua hivyo. Akamwambia kwamba mimi nakushauri jambo, lakini jambo kama hili usinipe jawabu mpaka uende ukawashauri wazazi wako wawili. Na usiwaambie wenzako kwamba wewe umechagua nini. Aya hizi ndio zimeshuka kwangu mimi, ambazo kwamba zinawapa ushauri mmoja katika mawili. Ikiwa mnataka maisha ya dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa mnataka maisha ya dunia, basi mimi niwaache, niwape zawadi na kisha niwaache. Lakini ikiwa nyinyi mnataka nyumba ya akhira, Mwenyezi Mungu na mtume wake na nyumba ya akhira, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia yule ambaye kwamba anataka hivyo vitu malipo ambayo kwamba ni makubwa zaidi. Aisha radhiallahu anha, kwa vile yeye pia anapenda kukaa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema, hayo ndio wewe unaniambia kwamba nenda nikamshauri mzazi wangu au nikawashauri wazazi wangu? Haya sio mambo ya kushauri wazazi wangu. Mimi namchagua Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na nyumba ya akhira. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi kwa jawabu kama hili, kwa sababu Aisha ndiye alikuwa mdogo katika hawa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alifikiria kwamba anaweza kufanya makosa katika kuchagua. Lakini Aisha pamoja na udogo wake, pamoja wa kiumri, ni mwanamke ambaye kwamba alikuwa ana akili. Alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba anajua yale ambayo kwamba anayafanya. Alichagua hiyo, alichagua kwamba anamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake na anataka nyumba ya akhira, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kufurahi. Kisha akaendea wale wake zake wengine na akawashauri. Aisha radhiallahu anha anasema kwamba kisha wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wengine walichagua vile ambavyo kwamba mimi nilichagua. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mapenzi ya kumpenda Aisha aliulizwa siku moja kwamba ya Rasulallah, man ahabbu nasi ilaik, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nani ambao kwamba unampenda zaidi? Akasema Aisha, nampenda Aisha. Basi yule akamuuliza wa mina rijal, na katika wanaume? Akasema abuha, nampenda baba yake. Hayo ndio yalikuwa majawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hilo ndio lilikuwa jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipoulizwa swali kama hili, na kila mara alikuwa akiulizwa sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo. Na masahaba walikuwa wakijua sana mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Aisha, mpaka ilikuwa wakiwa na zawadi yoyote Wanamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ambayo kwamba anakuwa katika nyumba ya Aisha, kwa sababu anaona kwamba siku hiyo pengine ndiye anaweza kuwa ana furaha zaidi. Aisha radhiallahu anha anasema kwamba kana nasu yataharrauna hadayahum yawmi waqad tazawaja sallallahu alaihi wasallam bitisa niswa, watu walikuwa wakichagua kuleta zawadi zao kwangu mimi, wanaleta zawadi zao kwangu mimi ile siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa kwangu mimi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo alikuwa na wanawake 9. Fajtama'na sawahibi, wenzangu wakakusanyika, yani wale wake wenzangu, wanawake wenzangu wakakusanyika, inda Ummi Salama, kwa nyumba ya Ummi Salama. Faqulna laha, wakamwambia inna an-nasa yataharrauna hadayahum yawma Aisha, hakika watu wanachagua kupeleka zawadi zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Aisha. Wa inna lanuridu alkhaira kama turid, na hakika sisi pia tunataka khairi vile ambavyo kwamba yeye pia anataka khairi. Faquli li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya'muru an-nasa ayuhdu lahu aina ma kan. Kwa hivyo wewe Umu Salama kamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam awaamrishe watu watoe zawadi mahala popote atakapokuwa, sio wachague tu ile siku ambayo kwamba ni siku yake ambaye anakaa katika nyumba ya Aisha, siku ya Aisha. Waambie kwamba popote pale anapokuwa, amrishe watu wamletee zawadi popote pale anapokuwa, hata kama ni ya nyumba mmoja wetu sisi wengine. Basi Umu Salama radhiallahu anha, na kwa vile alikuwa ni mwanamke ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa akimpenda na alikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Mtume alipokuja kwa nyumba yake, kwa sababu nyumba yake ilikuwa ndio karibu na nyumba ya Aisha radhiallahu anha. Akamwambia kwamba ya Rasulullah, wanawake wanalalamika, wanataka kwamba waambie watu walete zawadi zao mahala popote unapokuwa, sio ile siku unapokuwa katika nyumba ya Aisha peke yake. Akasema mara ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Akamrudia siku ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Akamrudia siku ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Umma Salama la tu'dhini fi Aisha, ya Umma Salama la tu'dhini fi Aisha, ya Umma Salama la tu'dhini fi Aisha, ewe Ummu Salama usiniudhi juu ya Aisha, ewe Ummi Salama usiniudhi juu ya Aisha, ewe Ummu Salama usiniudhi juu ya Aisha. Basi hapo Ummu Salama hakuweza kuendelea, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba fa wallahi ma nazala alayya wahyun wa ana fi lihafi imra'atin minkunna ghairaha, wallahi wahi haujanishukia nikiwa katika shuka la yoyote katika nyinyi isipokuwa yeye. Na hiyo ni kuonyesha kwamba mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Aisha ni mapenzi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayataka, na ni mapenzi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndiye ameyaweka, na ni mapenzi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anayashajiisha mpaka wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wahi inakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ndani ya shuka moja na Aisha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu hivyo Umu Salama. Wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakutosheka na hilo, bali walimuita Fatima, walimwangalia nani ambao kwamba yuko karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakajua kwamba Fatima ni kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wakamwendea Fatima, wakamwambia kwamba Fatima, kamwelezee Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna nisaaka yanshudnaka al-adl, hakika wake zako Wanataka wafanyie uadilifu. Basi Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam akapeleka huo ujumbe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe huo ulipomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ya bunayati, ewe binti yangu, atuhibbina ma uhib, je, unapenda kila ambacho kwamba mimi nakipenda? Ewe Fatima, je, unakipenda kila ambacho kwamba mimi nakipenda? Qalat bala. Fatima akasema, kwa nini? Mimi napenda kila ambacho kwamba nakipenda ya Rasulullah. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa ahibbi hadhihi, basi mpende huyu. Ikiwa unapenda kila ambacho kwamba nakipenda, basi mpende huyu, akimwashiria Aisha radhiallahu anha. Katika mapenzi ya kumpenda Aisha radhiallahu anha, siku moja wakitoka katika vita walikuwa wametulia mahali. Walipokuwa wametulia, basi Aisha radhiallahu anha akapoteza mkufu wake, na walipotaka kwenda ikawa mkufu haujaonekana. Ikawa sasa jeshi lazima likae pale pale, na walikuwa mahala ambapo kwamba hakuna maji, mahala ambapo kwamba pana uzito, hata watu kuweza kukaa hapo masaa mengi ni jambo ambalo kwamba ni zito. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha jeshi libaki hapo hapo mpaka mkufu wa Fatima wa Aisha radhiallahu anha upatikane. Na ule mkufu ulikuwa ni mkufu wa Umu Salama, ambao kwamba Aisha alikuwa ameazima kutoka kwa Umu Salama. Wanawake pamoja na vile ambao kwamba wanakuwa nayo, lakini wanakuazimana, wanakutajiana kheri, wana nini. Sasa yeye wakati alipokuwa ameenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliazima huu mkufu kwa Umu Salama, akawa ameenda nao safari. Basi wakakaa pale, wanatafuta ule mkufu, wanatafuta ule mkufu, hawakuweza kupata ule mkufu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amelala pale. Masahaba waliona dhiki, wakaja kwa Abubakar radhiallahu anhu, wakamwambia, ewe Abubakar, unaona kila ambacho kwamba binti yako amekifanya, anaweza kumlaza Mtume sallallahu alaihi wasallam mahala ambapo kwamba hakuna maji. Angalia vile ambapo kwamba wewe, yani binti yako anamsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe mwenyewe unajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kwenda kinyume na vile ambavyo kwamba anavyotaka Aisha, madam ni katika mambo ya khair. Huyu anamtia dhiki. Basi Abubakar akaenda kumgombanisha nini Aisha radhiallahu anha, lakini kisha baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya zinazosema, wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min algha'it au lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Aya hii ilishuka wakati ambapo watu wamekosa maji, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anaamrisha kwamba waweze kutayammam wakati ambapo kwamba wanakosa maji, basi watumie mchanga. Na hii ni kwa fadhila ya yale ambayo kwamba ametokea kwa Aisha, mpaka mmoja katika masahaba Usaid bin Hudhair anasema kwamba nyinyi watu wa Abubakar mmekuwa na baraka zaidi katika nyumba yenu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.